Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ya'lamu anna rasulallahi yuha ilayhi, anajua kwamba habari zitakavyokuwa katika hii dunia mtume anapewa habari na Allah. Kwa hiyo alipomuuliza kafanyaje mateka wako, akamwambia Rasulullah, shaka hajatan shadida wa zaama anna lahu iyal, alinishtakia mateka wangu jana usiku, akalalamika alivyodai kwamba ana watoto na yeye yuko katika kuhitaji. Farahimtuhu ya Rasulallahi wa khallaitu sabila, nikamsikitikia nikamwacha. Mtume akamwambia Abu Huraira, faqal, Mtume akasema ama innahu qad kadhabaka wa sayaud. Abu Huraira, we nakwambia hivi, huyo kesha kudanganya na nakuhakikishia atarudi tena. Abu Huraira anasema faalimtu annahu sayaudu liqauli rasulillah, mimi nikarudi zangu nyumbani, lakini nina hakika kwamba huyu bwana atarudi kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu walikuwa hawana shaka yoyote kwa anachokizungumza Mtume. Wenye shaka na vituko ni sisi huku kwa hadithi za Bwana Mtume, na si hadithi tu za Bwana Mtume subhanahu wa ta'ala. Unasikia Mwenyezi Mungu anakuambia waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, unasema habari hizi ni kweli, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia, unasema lakini ni kweli maneno haya. Unashaka shaka kwa maneno ya wahyi, Uislamu wako utakuwa wapi? Abu Hurairah sema alimtu annahu sayu, nikajua kwamba atarudi tu huyu, liqauli rasulillah, kwa maneno alionambia Mtume, ama innahu qad kadhaba au kadhabaka wa sayaud. Anasema faraqabtuhu farasadtuhu. Sasa siku iliyofuata niliyoambiwa na Mtume atarudi, sasa ndo nikamlimbika hasa, yani nikawa namsubiri kwa hamu, najua atakuja, nikawa naanza kufuatilizia atatokezea wapi, nikawa aware, anajua atakuja kama alivyosema Mtume. Fa akhadhtuhu, nikamkamata tena. Faqultu lahu, nikamwambia la arfa'annaka ila rasulillah, leo sasa nakupeleka kwa Mtume. Faqala li da'ni ana dhu hajatin wa alayya iyalun wa li hajatun shadida. Nilivyomkamata kalala na kuomba niachie, mimi nina watoto nyuma yangu wananisubiri huko, lakini pia nina shida, sikuiba tu, sikuja kuchukua tu hivi hivi, shida ndio ilionipeleka. Haya ndio maneno ya wezi wengi. Abu Huraira asema leo alivyolalamika nikamwachia, baada ya kumhurumia tena. Abu Huraira alikuwa na huruma. Farahimtuhu wa khallaitu sabilahu, nikamhurumia nikamwachia tena. Ma faala asiruka albarihata ya Aba Huraira, kafanyaje mateka wako mtuhumiwa wao uliyomkamata kafanyaje? Shaka liya hajatan shadidatan wa zaama anna lahu iyal, aliniambia na watoto, alinishtakia haja, nikamhurumia nikamwachia. Mtume akamtena na atarudi tena. Huyu jamaa alikuwa sugu, kila akikamatwa anarudi tena, anaomba. Nikamsubiri tena, nikajua maneno ya Mtume hayadondoki. Akaja tena mara ya tatu, fa akhadhtuhu, nikamkamata tena. Ya innahu la thalithu marra, Hii ni mara ya tatu, hii ni mara ya tatu, maneno ndo yale yale una thumma tazumu annaka la taud wa taud. Hii mara ya tatu ulikuwa unadai kwamba hurudi na unarudi. Ya kwanza ulisema hivyo hivyo, ukasema hurudi ukarudi. Ya pili hurudi ukarudi. Ya tatu leo unaniambia yale yale, la arfa'annaka ila rasulil, leo moja kwa moja unakwenda. Yule akamwambia dani, niachie, ukiniachia fa inni uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha, ukiniachia zawadi yangu nitakusomesha na kukufundisha maneno Allah atakufaa na maneno hayo, maneno makubwa, maneno mazito, kinga nzito, yanfa'uka Allahu biha. Na masahaba wa Mtume walikuwa na kiu ya elimu, na Mtume aliwaambia elimu ndo yetu tena, alhikmatu dallatu lmumin ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha. Kwa hiyo niachie, ukiniachia uallimuka kalimatin yanfauka Allahu biha, nitakusomesha mambo ambayo yatakufaa kweli kweli wewe. Qala wama hun, Abu Hurairah akamuuliza ni maneno gani hayo? Akamwambia sasa nisikilize, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ayatul kursi, idha awaita ila firashika faqra ayatal kursi fa innaka. Akamwambia maneno yenyewe ni haya, ukienda zako kulala usiku, idha awaita ila firashik faqra ayatal kursi min awwaliha ila akhiriha, isome ayatul kursi. Ukiisoma mwanzo mpaka mwisho, hatoacha Mwenyezi Mungu kukuhifadhi kuanzia wakati umelala umesoma mpaka upambaukiwe. Kisha akamzidishia akamwambia, wala yaqrabuka shaitan, kwa hakaribii, la yaqrabannak. Asema alivyonifundisha hivyo nikamwachia. Alaika min Allahi hafidh, hatoacha Allah kukuhifadhi, hatoacha kukuhifadhi hata tusbiha wala anasema nikamwachia, khalaitu sabila, nikaenda kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniuliza, ma faala asiruka albarihata ya Aba Huraira, ilikuwaje jana tena? Mtume kama anapata habari zote ile zinazoendelea, akaambia Rasulullah, zaama annahu yuallimuni kalimatin yanfauni Allahu biha, alidai kwamba atanifundisha maneno ambayo Allah atanifaa kwayo, akanifundisha maneno gani? Akaniambia Ayatul Kursi, hii sura Al-Kursi, aya ya Al-Kursi nikaisoma hii mpaka mwisho, sitokaribiwa na shetani na nitakuwa katika hifdhi ya Allah mpaka kupambaukiwa. Wa huwa kadhub, ama hapo mateka wako kakuambia wewe ni muongo mkubwa. Angalia Kiswahili, angalia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyo comment kuhusu habari ya Abu Huraira. Yani vipi kasema kweli wakati yeye mwenyewe tadri man tukhatib mundu thalathin ya Aba Huraira. Sasa swala linakuja, kwani wewe Abu Huraira unajua siku tatu hizi zote unaongea na nani? Yani huyo mateka wako nani? Akaambia Allah. Ukisikia shetani Iblisi ndio huyo, alikuwa Iblis laanatullahi alayhi, kaja kuiba chakula cha zakatu, kakamatwa na Abu Huraira, Kadai ana watoto na kamfundisha Abu Huraira mwisho Ayatul Kursi. Qur'ani ni wapi na wapi? Ibilisi na kusomesha watu maneno ya kinga ni wapi na wapi? Maneno aliyoyasema ala wazni faul kadhub, na ndipo unaposikia watu wanakuambia la yakun laka sahiban innal kadhiba yashinu au yushinu hurran yashabu yatika yahlifu bi annahu fa idha tawara anka fahuwa alaqrabu yasqika min tarafi lisani halawatan wa yarughu minka kama yarughu thalabu. Mshairi aliwahi kusema maneno haya akitaja neno hili kadhub, anasema da'i lkadhubata la yakun laka sahiba, achana na mtu mwongo, usiwe rafiki naye. Inna alkadhuba yushinu hurran yashabu, muongo humchafua mpaka yule mtu muungwana anayefuatana naye. Ala ashkaliha taqa'u, ndege huwa wanaruka with the same feather. Lakini pia Wamasri wana maneno wanasema, ulli man tusahiba ulak man ant, yani niambie unafuatana na nani, mimi nitakuambia we ni nani. Yani nielezee tu rafiki zako basi, alafu usijiintroduce, mimi nita kupitia watu wako unaofuatana nao. Ulli man tusahib au lak man ant, kwa sababu mna tabia zenu ziko sawa, kwa sababu njiwa huruka na njiwa wenzake na kunguru akaruka na kunguru wenzake. Huwezi ukaona kundi la njiwa katikati yao kuna kunguru wanaandamana naye. Ndo akamwambia dai lkadhubata la yakun laka sahiba inna lkadhuba yushinu hurran yashabu. Kwa nini? Anasema yalqaka yahlifu, wallahi mimi nakuamini sana, mimi nakutegemea sana, mimi na trust na wewe sana, ikawafiq. Lakini anasema wa idha tawara anka fahuwa alaqrabu, scorpion fahuwa alaqrabu. Anasema yasqika min taraf lisani halawatan, hukunywesha kutokana na ulimi na ncha ya ulimi wake utamu, maneno yake, ile sauti ya mbwa mwitu ile, oh, ile ndio inayo koroma ndani ya wake, ndani ya roho yake, ndani ya dhamiri yake. Maneno mazuri, lakini huku ndani kubaya kweli kweli. Huyo ndo kadhub. Pia mshairi mwenye hikma mmoja alisema, idha kunta kadhuban fakun dhakuran, yani kumbukumbu uwe nayo pia. Yani ukidanganya sana usikose kusoma somo la kuwa na kumbukumbu hata katika uongo wako, kwa sababu mtu akasahau, na hiyo ndio kawaida. Na ndio maana maadvocate na mawakili wanajua fani ya kumtega mtu, na kule mahakamani na kule wenye kuuliza habari akili wewe, wanajua kwamba ikiwa ni uongo, kuna pahala uongo utajitokeza tu. Statement hiyo hiyo unaiandika leo, kesho unaambiwa andika tena, kesho unaambiwa eleza tena, unachukuliwa maelezo hayo kwa hayo. Sasa kama ni muongo, uwe na kumbukumbu, utakuja kuweka uongo mwingi ambapo sipo. Kwa ajili basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu mbali mbali, lakini kuzitumia hiyo kazi. Mimi huwa nashtakiwa na vijana wengi kuhusu habari ya ashbah, shetani, maibilisi, mwanga, wachawi. Lakini kijana wa Kiislamu unamuuliza, analala kwa earphone na music na ndani yake maneno mengine, alafu anaamka anakutakia nimeota vile, nimeota nabanwa hivi, nimeota.
Hivi mambo mengi yanatokea wakati Mtume anasema unapokwenda kulala. Bibi Aisha katika hadith anasema Mtume alikuwa akitaka kulala anasoma qul huwa Allah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kisha anapuliza katika viganja vyake, kisha anapakaa katika mwili wake kila pahali anapopapatia, alafu analala. Mpaka alipokuwa Mtume anaumwa mgonjwa, basi alikuwa akimfanyia yeye ruqya ya kutafuta usaidizi. Wewe unaenda kulala tu unajitupa kitandani kama gunia la mkaa, alafu unashtakia. Hizi silaha unamwachia nani? Na, lakini pia hii hapa tumefunzwa, japo aliyefundisha siye, lakini huyu anajua, kwa sababu Ibilisi hakuwa mtu mjinga, alikuwa msomi na anajua channel zote, na ndio maana akasema nakwenda lakini nitawapoteza. Anajua zile channel za kupoteza, anajua wafanye nini, anajua namna ya kumwataki mtu na kumshambulia. Mara nyingine anaweza akakupeleka kidogo kidogo, liannahu lahu min aldhakai walabqari yastati'u an yuzayyina libni adama su'a amalihi fayarahu hasana. Hayo yote anayajua Iblis. Kwa hiyo sadaqak alivyosema, utakuwa na hifadhi na utakuwa hukaribiwi na shetani. Innahu sadaq wa kadhub, lakini ni muongo yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe hakuyafuata hayo, yeye mwenyewe hayataki hayo, yeye mwenyewe aligombana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo hayo. Basi tuwe na kinga, tufuate, fanyie ruqya. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewapa ruqya wajukuu zake Hasan na Husain, tuzifuatilie. Uidhukuma bikalimati llahi tamma wa min kulli ainin lamma. Hizi ni kinga kubwa ambazo Mtume alikuwa akisoma na kuwasomea watoto wake, wajukuu zake. Tuzisome, tuwasomee watoto wetu. Bismillahi alladhi la yadur ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Uthman ibn Affan kasimulia katika hizo hadithi kwamba mwenye kuyasema maneno haya basi Allah kama kayasema jioni atahifadhiwa mpaka asubuhi, kama kayasema asubuhi atahifadhiwa mpaka jioni. Hizi silaha hizi unazo, kwa nini hutumii? Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.